Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.
Tunapolipa wafiji na vitu vingine hivi vinasaidia moja kwa moja direct kwenda kwenye huduma za jamii, ambazo pesa hizi ndio zitachangia kutengeneza barabara, kutengeneza madawa hospitali na vitu kama hivyo.
Na labda tuzungumze, hongera kwa hilo kwanza, na Mungu akubariki azidi kufikisha kule ambapo unahitaji zaidi ili kuwasaidia na wengine, kwa sababu unaponufaika wewe na kuna nyuma yako ambao wananufaika pia. Labda tuzungumze hawa, tuwaambie neno wale ambao ni wakazi wa kisiwa cha Mafia, wazawa, wana uwezo huu wa kutumia fursa kama ulivyoitumia wewe, lakini bado wanaona kuwekeza nyumbani si kitu kizuri. Labda una nini la kuambia?
Okay. Kwanza nimefurahi umeniuliza swali hili kwa sababu watu wengi sana walinifuata kuniuliza kwa nini wewe umeamua kuja kufungua kituo cha mafuta, umetumia hela zako nyingi kuja kuwekeza Mafia, kwa nini usiende kufanya Dar es Salaam na sehemu zingine? Lakini mimi ni mzalendo, mimi ni mzaliwa wa Mafia. Nachoamini mimi kwamba maendeleo kwanza nyumbani. Lakini kuna vitu pia vya kusikitisha. Mafia kuna watu wana uwezo mkubwa sana, lakini unakuta mtu ana hiari kwamba akae Mafia akiwa anafanya biashara ndogo au akiishi sehemu ambayo banda tu la kawaida, lakini huyo huyo mtu ukienda Dar es Salaam ana nyumba, ana uwekezaji mkubwa ambao ameufanya. Lakini siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo ni vyema ndugu zangu ambao wana uwezo na ni wafanyabiashara wakubwa wakalifikiria hilo, wakawekeza zaidi nyumbani, kwa maana kwamba tutapowekeza hapa mapato yatapatikana hapa, watu watapata ajira hapa na maendeleo yatapatikana. Lakini kinyume na hivyo vitu tusitarajie kwamba watu watoke nje ndio waje kuwekeza kwetu, ni aibu. Ifike muda kwamba kila kitu kishikwe na watu wenyewe wa Mafia. Asante.
Asante. Unahisi labda nini au ni ipi sababu ambayo unadhani inapelekea kama ulivyosema, nikinukuu maneno yako, utamkuta mtu anafanya biashara Mafia ni ndogo, maisha yake yako chini, lakini tayari amewekeza sehemu nyingine. Unahisi labda hapa kuna nini katikati?
Kwanza kuna mentality. Kuna watu akili zao kwamba wanaona kwamba nitapokuwa na nyumba Dar es Salaam au nitapokuwa na biashara Dar es Salaam labda nitaonekana ni mtu mmoja ambaye nipo kwenye high class. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kimetengenezeka hapa kwetu Mafia. Unapofanya jambo lolote la maendeleo, kila mmoja anaogopa ushirikina, yani kwamba kifanya hiki Mafia labda naweza nikafanywa kitu kibaya, nikarogwa, nikafanywa hivi. Na hizi ni moja superstition, ni imani tu za tuseme za kipumbavu na za kishirikina.
Na muuza shombo, umejipangaje katika kupanua zaidi biashara yako kutoka hapa ulipo na kuelekea kwingine ambapo unatarajia?
Matarajio yangu mwaka huu ambao ndo karibuni unakuja 2023 kwamba mikakati kwamba kuongeza matawi, hilo ndo kubwa ambalo mimi nafikiria, na hususan katika mikoa, kwa sababu katika watu ambao wanatusumbua sana ni watu wa mikoani. Samaki imekuwa tabu, kama sasa hivi mkoa wa Dodoma unakuwa kwa kasi. Tunaye wateja wetu baadhi katika mkoa wa Dodoma, lakini bado wanahitaji sana samaki. Kwa hiyo matarajio yetu 2023 tutanue soko katika baadhi ya mikoa na kuongeza vituo vya kukusanya na vituo vya kusupply. Kwa hiyo vituo ambavyo vya kununua na kuweza kusupply, hilo ndo kubwa ambalo sisi tunalifikiria.
Na tuzungumze muuza shombo, katika biashara yako hii, utueleze umewahi kusafirisha mzigo labda, kwa sababu biashara yako ni ya samaki na samaki tunafahamu wana kipindi fulani barafu ikiisha, sababu lazima utaweka kwenye barafu ikiisha. Yaani umeshawahi kusafirisha mzigo lakini haribika kabisa?
Kwa kweli changamoto hizi tunapata sana, na sisi tushakuwa tumezoea, na hususan tunavyotumia usafiri huu wa bahari. Kwa kweli kuna kipindi boti hizi au hivi vyombo tunavyotumia kuna muda vinakuwa vinachelewa, changamoto mbalimbali, magari haya. Kwa hiyo inatokea kwa kweli, nishawahi kutokea si mara moja mbili kwamba mzigo unaharibika au wateja unawapelekea wanalalamika samaki wameharibika. Kwa hiyo huwa inatokea hii changamoto. Kwa hiyo kwa kweli kwa changamoto ya usafiri hususan ya bahari, kwa kweli bado tunapata hii kadhia kwamba samaki wanatokea wanaharibika. Ishawahi kunitokea kusema kweli. Wateja kuzungumza nao, kuwaelimisha, na wengine wanatuelewa, tunashukuru sana na tunaenda nao vizuri. Kwa hakika Changamoto ndo kama hizo ambazo sisi zinatutokea mara chache au mara kwa mara kwa kipindi kama hiko kutumia hii swala zima la usafiri wa majahazi.
Na muuza shombo, umezungumza jinsi changamoto hii ya samaki kuharibika wakiwa kabla hawajawafikia wateja wako imetokea si mara moja wala si mara mbili kwa kututhibitishia. Na ikiwa mteja tayari ameshapokea mzigo umeharibika, mnakuwa mnafanya nini?
Mzigo mara nyingi mteja anapofikia umeharibika, maana yake huwa pale inategemea, maana yake kuna muda samaki wanakuwa wote, lakini kuna muda samaki wanakuwa nusu. Kwa hiyo kama samaki wanakuwa nusu tuna share hasara, lakini kama samaki inakuwa wote basi inakuwa hamna namna, tunakubali, kisha mteja tunazungumza naye, alafu tunamuelimisha, alafu baadaye tunamtumia mzigo mwingine. Kwa hiyo huwa inatokea, hizi ni changamoto ambazo sisi zinatukuta katika swala zima la biashara yetu hii.
Muuza shombo, tumezungumza jambo moja hapa kuhusiana na mzigo ukisha kuharibika na jinsi hatua mnavyochukua. Na tulizungumza nyuma, tukirudi katika nyundo ya Haswa yetu hii, ulisema kwamba Mafia kuna meli tatu ambazo sasa zipo zinafanya kazi hapa Mafia. Na vipi kuhusu hali ya usafiri, kusafirisha mizigo yako? Hii changamoto mpaka sasa ipo au kwa sasa ipoje? Na kwa sababu wewe ni mwenyekiti lakini pia bado ni kijana, unawaambia nini vijana katika harakati hizi za kukitumikia chama?
Vijana nawaambia kwanza wajiamini na wasikubali kushindwa. Mfano kuna mwingine anaweza akagombea uongozi mara ya kwanza akaja akashindwa, akaona yeye kama hakubaliki. Hiyo tamaa hiyo wasikate tamaa hiyo. Ukikosa mara kwanza gombea tena mara pili. Na watia nguvu sana na watia moyo wasikubali kushindwa. Ukikubali kushindwa mtu mara nyingi utashindwa. Na ukisema mimi sikubali kushindwa, basi Mwenyezi Mungu anakuwezesha.
Na katika mapambano yako labda una mafanikio gani umeyapata kwenye mapambano ya chama, japokuwa unakitumikia kwa muda mrefu kama ulivyotueleza?
Nimepata mafanikio mengi. Kwanza kuwajua watu wa sehemu mbalimbali, mwanzo nilikuwa siwajui. Kukutana na watu mikoani kama hivyo nakutana nao ni kitu kizuri kwa kimoja hapo. Au kukutana na kata fulani, maana mimi kama ni wa Kiegeani au Kilindoni, lakini sasa hivi nakutana na kata zote 8 nakutana nao, na vijiji vyote 24 nakutana navyo. Ni kitu kizuri iko.
Na ni lipi la kutuambia kwa kumalizia katika nyundo yetu ya Haswa, unamalizia kwa neno gani hasa?
Yaani nasema vijana wenzangu tukipende chama, kwa sababu chama ndo kilichoshika dola. Kitu chochote kilichoshika dola ni kitu kizuri sana. Pia napenda kuwaambia sana wenzangu, wanajamii yote ya Mafia, waliokuwa kwenye chama pinzani na waliokuwa kwenye chama cha CCM, tushikane na mbunge wetu. Mbunge aliyekuwa madarakani ni mbunge mzuri ambaye anatuletea maendeleo mazuri, na tunaiona Mafia ilivyokuwa kwa mwanzo na Mafia ilivyokuwa kwa sasa hivi. Mbunge wetu anatusaidia sana, anawapenda vijana, anawapenda kina mama, anawapenda watoto, mwisho anawapenda mpaka wafanyakazi wote anawapenda. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa au ombi langu kubwa, naomba tuwe naye pamoja mbunge aliyokuwa madarakani, tuwe naye, tumuenzi, tumpende na tufanye kazi kwa pamoja, tusimwache mbunge wetu.
Asante. Nini la kutuambia Haswa TV kwa kuja kwako na kuzungumza na wewe katika kipindi chako hiki, kwa sababu kuna wengi lakini tukamchagua mwenyekiti UWT.
Nashukuru sana na imani mtangazaji wa Haswa TV kwanza ananipenda. Mara nyingi sana huwa ananifuata mpaka leo naona kanitafuta, mpaka leo kanipata. Maana nilikuwa kipindi hiki niko mbio mbio, naona leo mpaka kanipata. Namshukuru sana na imani aizidi kunipenda.